Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, watoa hoja wajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kushukuru kwa kunipa fursa hii na mimi kuweza kuchangia mjadala huu. La kwanza nitoe pole kwa Watanzania wote kwa msiba huu uliotupata, na nikiri kwamba naunga mkono hoja iliyotolewa na watoa hoja hawa, na kwa kweli wamefafanua kwa kirefu na kwa kina na wametendea haki mjadala wenyewe huu tunaojadili ambao utakaa kwenye kumbukumbu zetu rasmi za Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, nikianzia hapo hapo katika jambo hili lililotokea, nitumie fursa hii kuwashukuru Watanzania. Watanzania wametendea haki uhuru wa nchi yetu, wameipa heshima nchi yetu kwa namna walivyomsindikiza kiongozi wetu, kwa namna walivyomwaga kiongozi wetu. Kiongozi aliyesimamia wazi wazi uhuru wa nchi yetu, kiongozi aliyesimamia wazi wazi maslahi ya Watanzania, kiongozi aliyesimamia wazi wazi, aliyetoa maisha yake kwa ajili ya Watanzania, heshima aliyopewa wakati wanamwaga katika maeneo alikopelekwa. Mimi niliendelea kupata hata message maeneo mengine wakisema tunatamani na majiji mengine apite, tunatamani na huko apite. Ni basi tu ratiba ilivyokuwa tukafanya kwa uwakilishi. Ile ilikuwa heshima inayolinda na inayotambulisha uhuru wa taifa letu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, wakati anachaguliwa Mheshimiwa Rais wetu pamoja na makamu wake, Watanzania walipiga kura kwa siri. Zile zilikuwa kura za siri na asilimia iliyopatikana ile ilipatikana kwa kura za siri. Lakini namna walivyomsindikiza wameitangazia dunia kwamba kwa kura ya wazi walikuwa wanamaanisha nini wakati wanapiga kura wakati wa uchaguzi mkuu. Nitoe tu neno la faraja kwa Watanzania kwamba hili limeshatokea. Niwape neno la faraja. Wakati tunaingia kwenye uchaguzi mwaka 2015, ilani ya uchaguzi ambayo imetupa matokeo makubwa haya, ambayo ndio ilikuwa ahadi kwa Watanzania, wabeba maono kwenye ilani hiyo alikuwa Dr. Magufuli na Mama Samia Suluhu. Kwa hiyo hakuna namna mafanikio yale tuliyoyapata kutoka 2015 hadi 2020 ukayaongelea bila kumtaja Mama Samia Suluhu. Ameshiriki kikamilifu na yeye ni sehemu ya mafanikio yale. Na katika mafanikio yale, wakiwa wao wabeba maono, msimamizi wa maono yale, msimamizi wa kazi alikuwa Waziri Mkuu ambaye yupo. Kwa hiyo moja ya mbeba maono yupo, msimamizi wa mabeba maono yupo, lakini wakati mbeba maono na msimamizi wapo, pia mbeba kikapu yule aliyekuwa anawezesha yale maono yatekelezwe, Dr. Mpango naye yupo. Kwa maana hiyo hatuna haja ya kuwa na hofu, kwa sababu seti hiyo bado imekamilika, ambayo imetupa mafanikio makubwa haya ambayo tumeweza kuyasimulia leo hii. Tunachotakiwa ni kuendelea kwa wale ambao ni muhimili kama bunge kutoa ushirikiano, muhimili kama mahakama kutoa ushirikiano, lakini kwetu sisi ambao ni wasaidizi wa serikalini tumepokea maelekezo na tunasimama kuendelea kupokea maelekezo kama ambavyo tumekuwa tukifanya na kuyasimamia ili tuweze kufanikiwa. Na hata katika utekelezaji, kinachomfanya kiongozi aweze kusimama na kutekeleza wala sio jinsia yake. Kinachomfanya kiongozi akemee rushwa wala sio jinsia yake, ni uadilifu wake. Hata mwanaume akiwa mla rushwa hawezi kukemea rushwa, ni uadilifu wake. Sasa fuatilieni historia ya Mheshimiwa Samia Suluhu, rais wetu wa sasa hivi, hana rekodi yeyote ya kukosa uadilifu. Ni mwadilifu ambaye anaweza kwa namna yeyote bila uoga kukemea rushwa mahali popote pale. Lakini pia ukiangalia ni mchapakazi, ni mchapakazi ambaye hapendi kazi ilale. Sisi ambaye tumekuwa tukipokea maelekezo tangu muda wote ule, tuna uhakika na haya tunayowaelezea. Na hata juzi aliposema pale kwetu sisi tayari tumeshapokea yale ni maelekezo. Amesema atasimama imara kwenye mapato na matumizi na masuala ya rushwa. Sisi wasaidizi wake tayari tumeshapigia mstari, na mimi nilishawaelekeza wasaidizi wangu kuendelea kutafasiri yale, waendelee kuyafuatilia ili yale ambayo yataenda kinyume na maelekezo yake yaweze kuchukuliwa hatua. Maana yake hapo tayari ni zero tolerance on corruption, No nonsense on public offices and public funds, pamoja na kusimamia haki za watu. Lakini pia kwa mwanamke katika jamii yeyote, mwanamke ni baraka, mwanamke ni kibali. Tanzania inaenda kupata kibali, na hata ukienda tu kwenye mifano hata ya kawaida, kwa sababu nimeshaona kengele imegongwa, hata kwenye mifano maisha ya kawaida tu, yaani hata Simba tu tangia wapate CEO mwanamke, mambo yao yamewanyokea kweli kweli,
Asante sana Mheshimiwa.
mambo yao yamewanyokea siku hizi hawang'oi hata viti. Maana yake wana baraka katika nafasi yao na wanafanya vizuri. Niliona niweke na hili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu tunaomboleza watu wasitoke bado wananyong'onyea nyong'onyea, ili tuendelee kuwatia moyo wananchi wetu na taifa letu liweze kusonga mbele. Naunga hoja mkono na watoa hoja wameielezea vizuri sana.
Asante sana.
Nakushukuru sana.